Yes, mtazamaji, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Tuko na mwalimu Yanga yuko hapa kwa ajili ya kumwaga upupu. Yako mengi ambayo tuko tumekuletea hapa. Mwalimu, vipi?
Niambie ndugu yangu.
Shwari?
Mzima?
Unaonekana una furaha kweli.
Umekuja nyumbani makumbusho. Mwe mnakuja kutembelea hapa, njoni asubuhi hapa kuna kahawa, kuna kasusu. Njoni asubuhi hapa, hapa ndo makumbusho brother.
Watu wa mpira kweli kweli.
Hapa nazungumza football mwanzo mwisho. Hapa makumbusho. Wewe fika kituoni hapo, uliza tu sauti ya taifa ni nani? Waziri mkuu amefika. Utaambiwa mwalimu Yanga ya taifa.
Sauti Mwalimu una majina mengi wale. Mara msemaji wa tawi si wa makumbusho, sasa hivi ni sauti?
Mimi ni waziri mkuu wa mashabiki duniani.
Waziri.
Mkuu wa mashabiki duniani. Kwa Simba, si wa Yanga, si wa Azamu, mimi ndo bosi wao.
Wote wako chini yako.
Lakini hapa makumbusho wanaita sauti ya taifa. Yani ndo sauti ya makumbusho hapa ambao wanaonewa, mimi ndo nipo kwa niaba yao kuwatetea na sauti yangu nasikika kila sehemu.
Sawa. Mwalimu, kwenye ulimwengu wa michezo leo tumeamka na jipya. Jipya kwa tarehe lakini sio jipya kwa kulisikia. Young Africans mmekutana na lungu jingine, kusajili nje na ndani. FIFA kupitia kesi ambayo bado inawatafuna ya Augustine Okrah. Ilitoka tukajua mmemaliza, imerudi tena. Kulikoni Yanga?
Kwanza jambo kubwa natakiwa leo mdogo wangu. Ukisoma timu ambayo inadaiwa barani Afrika inaongoza ni Wydad Casablanca. Msuva mpaka leo amelipwa na Wydad.
Walimlipa bilioni
No. Waliweka alipaswa kulipa bilioni, mabilioni. Lakini hawajamwekea mpaka sasa. Sina leo si yule. Hoja yangu ni hivi. Duniani hakuna mtu ambaye adaiwi. Serikali yenyewe inadaiwa. Mabenki yanadaiwa. Sisi watu wa kawaida, binadamu wa kawaida nadaiwa. Kwa taasisi kudaiwa manake ni sehemu mojawapo ya kazi. Hakuna nchi ambayo inatoa misaada duniani kama Marekani. Marekani ndio nchi ambayo inadaiwa duniani kuliko nchi yoyote. Marekani maskini,
Tajiri.
Lakini anadai.
Anadaiwa.
Nenda kafanya review, kuna interview moja Mo akizungumza amesema, mimi jinsi unavyoniona mimi ndo nadaiwa katika nchi hii, nadaiwa mabilioni na mabilioni. Mo sio tajiri.
Tajiri.
Sasa unapata nini Yanga kudaiwa? Kama matajiri anadaiwa, kama taasisi makubwa anadaiwa, kama nchi zinadaiwa, Yanga ni nani sidaiwe? Ni sehemu ya utaratibu. Baada ya muda wake kufika tutamlipa. Lakini leo sasa hivi focus yetu ni kuna group stage, kuna CAF Champions League. Baada ya kumaliza vyote, tukianza kusajili, wewe nani unatudai? Chukua milioni zako 100, nenda mbele. Lakini kipaumbele chetu cha kwanza ni lazima tuangalie mambo ya msingi ambayo yako ndani ya klabu yetu. Tuna jambo kubwa kwa nchi hii. Tuna jambo kubwa kwa taifa katika nchi hii. Yanga ndio timu pekee ipo katika nini? Kabingwa barani Afrika. Sio kama unaelewa hiyo. Kuna gharama za usafiri, kuna gharama za kambi. Ni lazima tu focus katika jambo kubwa la mechi ya tarehe 26 Benjamin Mkapa. Hii vitu kudaiwa ni kawaida tu.
Mshazoea.
Hata wewe mwenyewe unamdai Mohamed Hussein, Mohamed Hussein umdai. Unamtangazia?
Ananidai.
Anakudai? Kwa maana hiyo unataka kupasa kumlipa.
Kumlipa.
Muda ukifika utamlipa. Mwambie Mohamed Hussein asubirie. Muda ukifika utafanyaje? Utamlipa. Yanga taasisi kubwa.
Kudaiwa kitu cha kawaida.
Ni sehemu ya maisha.
Na mshazoea.
Kuzoea unaweza ukasema wewe, lakini kudaiwa ni sehemu ya maisha. Taasisi au binadamu ambaye hajadaiwa, huyo kichwani hamna kitu. Binadamu yoyote, awe mfanyabiashara au kiumbe cha kawaida, iwe taasisi kubwa, iwe nchi, kama udaiwi utakuwa kuna changamoto. Ni ukweli. Kwa sababu wafanyabiashara wanaenda benki kukopa mikopo, wanadaiwa kwa ajili ya kuendesha biashara.
Yanga ni nani asidaiwe?
Anadaiwa PSG. Mkataba kati wa Mbappe na Real Madrid. Mbappe kwa atakiwa aingiziwe pesa zake ambazo zimeenda wapi? PSG.
Si unanielewa? Si umeelewa? Mpaka leo Mbappe hajaingiziwa na PSG. PSG timu ndogo.
Kubwa.
Watu wafuatilie mpira.
Hawaelewi.
Watu wajue mpira.
Wajifunze na kusoma.
Si unanielewa? Simba wadaiwa na sawa dogo. Wanadaiwa lakini hawajua public. Si unanielewa? Wanadaiwa wajua public.
Sasa taarifa mpaka FIFA wanalazimika kuitoa, ina maana ule muda ambao mmekubaliana sawa, mlipe huyo mtu ambaye anawadai umepitiliza, na ndio maana inatokea mpaka mnapewa adhabu ya kufungiwa. Changamoto ni nini? Timu haina fedha ama mpo bize na mambo mengine, mnasahau kama kuna madeni mwalimu?
Nimekwambia kuna vipaumbele.
Kwa kipaumbele sasa hivi ni
Yaani ngoja kwanza, una mtu kama Pacome Zouzoua, Stefano Aziz Ki, una Max Nzengeli, una Chama, una Aucho.
Chama, una Aucho, una Dube,
Bando lake la Chama kwa mwezi milioni 100, Aucho bando lake la simu milioni 200. Umeelewa? Uache kuwapa wachezaji hao mabando yao ambao atakiwa na fedha zao za mishahara, ukaende ambaye hayupo katika sehemu ya kikosi.
uanze kuhangaika na mtu ambaye hachezi,
Sio kweli. Sio?
lakini madhara yake ndo kama mnazungumza usajili
Unaambia umesema madhara. Kwani sasa hivi kuna klabu inasajili sasa hivi?
bado.
Eh? Si ndio? Ikifika mwezi wa 12, mwezi wa 12 au Januari kuna dirisha dogo.
Kama mtakuwa mjalipa 12
Kama hujalipa uniambie mwalimu, mbona hamjalipa wakati mnaenda kule kipindi cha usajili?
imekuwaje cha usajili?
Ndio swali lako natakiwa liwe hapo.
Sahihi hapo.
Hapa kuna interval. Kuna shughuli za kijamii tunataka tuzifanye. Shughuli za nchi hii za kutengeneza mpira wa nchi hii lazima tuzifanye. Kuna mechi tatu za klabu bingwa barani Afrika tunataka tushinde zote tatu. Tujihakikishie tunaenda robo finali. Kipindi hicho maana yake ni kabla ya Januari. Hizo maana yake hizo mechi tunataka tusafiri. Kuna gharama. Mambo ya msingi yakimalizika itakuja hao watu.
Okra wewe chukua.
Chukua chako, piga lapa, nenda na safari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu ni jambo dogo. Ndio maana hakuna mwana Yanga sehemu yoyote ya mtu yoyote ametikisiwa, sababu ni jambo dogo.
Na kitaasisi ni jambo la kawaida.
Na duniani nimekutolea mfano duniani.
Duniani jambo la kawaida.
Ileo umemwona Messi. Messi anadai Barcelona mpaka leo. Au jui? Kule mkataba wake kipindi cha corona waliweka mkataba kwa watalipwa kidogo kidogo mpaka 2026. Sio kama unaelewa hiyo. Kwa leo Messi anaidai mpaka leo Barcelona. Barcelona timu ndogo.
Kubwa.
Simempiga Real Madrid juzi.
Bao 4.
Si unaelewa? Kwa ni sehemu za kawaida za taasisi.
Nakuelewa mwalimu. Kudaiwa
Ni sehemu
ya kawaida.
Ten Hag ameondoka Manchester United. Ileo anadai Manchester United. Sio kama unajua wewe.
Wewe unajulia wapi mwalimu?
Fuatilia mpira. Fuatilia mpira mdogo wangu.
Ndio unanionyesha.
Nilikuwa naangalia message hapa.
Nikajua unanionyesha deni.
Sasa deni kitu cha kawaida. Yaani kawaida, yaani ondoa shaka kuhusu deni.
Kawaida kabisa. Sawa.
Wewe mwenyewe umesema unadaiwa na Hussein. Tuseme akufukuze.
Sawa. Mwalimu, tukiachana na swala la madeni, sasa hivi mwenendo wa klabu ya Young Africans kama vile mnaanza sasa kuzima ngoma ili mjitafute. Mmepoteza alama 6 mfululizo katika interview ya wiki moja tu, kupigwa na Azam, kupigwa na Tabora, kukaibuka taharuki, Gamondi anaondoka, maneno akawa mengi. Ni kwamba yanayoongelewa ni kweli, na kama ni kweli focus yenu iko wapi? Na kama si kweli, wanaoyazusha wanalengwa kuwatoa kwenye reli mwalimu?
Kwanza, jambo la kwanza, umezungumza vitu viwili. Umezungumza mwenendo sio mzuri na umezungumza kuhusu Gamondi. Tunaanza kuna mwenendo.
Mwenendo tuanzie
Wewe utanisaidia, wewe kwa niaba ya mashabiki wa Simba wote na mashabiki wa mwandishi wewe kwa niaba.
mimi mwandishi
Nakupa mfano. Yanga msimu huu mpaka sasa hivi ameshiriki mashindano manne. Anashiriki mashindano?
manne.
Si unanielewa? Sole kidogo.
Hela inapiga simu.
Nimemuona hapa Mudi ananipigia simu. Yanga ameshiriki mashindano haya.
Manne.
Ameshiriki Ngao ya Jamii. Ameshiriki Toyota Cup. Ameshiriki kuna CAF Champions League na Ligi Kuu. Katika mashindano manne Yanga katika mashindano mawili yameisha. Ngao ya Jamii imeisha, Toyota Cup, klabu bingwa barani Afrika inaendelea na ligi kuu.
Inaendelea.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Katika mashindano mawili ambayo yameisha, Yanga ni bingwa ngao ya jamii, Yanga ni bingwa Toyota Cup.
Ambao walikuwa mpaka Wajerumani humo ndani.
Si unanielewa?
Elewa?
Timu ambayo imechukua ngao ya jamii na Toyota Cup, hiyo timu imeshuka?
Hapana.
Haijashuka.
Haijashuka.
Tunakuja kuna shindano la tatu kule CAF Champions League. Hii tujue ameshuka. Yanga msimu uliopita alifunga bao 10.
Kweli.
Bao Yanga msimu huu amefunga bao 17 kwenye CAF Champions League.
10.
Timu ambayo imefunga bao 10 na timu ambayo imefunga bao 17, ipi bora?
17
Kwa tunakubaliana Yanga hii ni bora kuliko Yanga iliyopita.
iliyopita.
Hoja zako unatakiwa utuambie sisi na Watanzania. Kama Yanga imekuwa bingwa ngao ya jamii imeshuka, basi Watanzania waambie Yanga imekuwa bingwa ngao ya jamii imeshuka. Kama Yanga imekuwa bingwa Toyota Cup, ndio kama Yanga imeshuka, waambie Watanzania hii Yanga imeshuka ni bingwa Toyota Cup. Kama Yanga imeshuka imefunga CAF Champions League gol 17 ambayo inafuatia Pyramid gol 12. Yaani Yanga imefunga bao 17 imeshuka, lakini Pyramid ambayo imefunga gol 12 ndio bora. Si unanielewa?
Nakuelewa mwalimu.
Nimezungumza mashindano matatu ambayo ni makubwa.
Hapo bado ligi
Hii moja bado ligi inaendelea.
inaendelea.
Ikifika mwisho ndo tuje kuwapima katika mashindano manne Yanga ameachivu zipi, amechukua zipi, ameacha.
Vipi?
Si unanielewa?
Kuelewa mwalimu.
Rudi upande wa pili. Upande wa pili wameshiriki mashindano mangapi? Mpaka sasa hivi mashindano matatu.
Matatu.
Mashindano matatu. Mimi nachukua mashindano matatu ya msimu huu. Hii yenyewe tulinganishe na msimu uliopita mashindano matatu.
Uliopita.
Yaani ndani ya mechi 10 za msimu huu na mafanikio ndani ya mechi 10 za msimu uliopita na mashindano ya shiriki. Unanielewa?
Nakuelewa.
Hiyo Simba ambao nyewe mnahusudu,
Sasa kwa tunaihusu.
hao ambao mnahusudu Makolo, ambao mnahusudu msimu huu wako nafasi ya tatu kuna ngao ya jamii, shindano limeisha. Yaani katika vikombe vitatu, kikombe kimoja cha ngao ya jamii amepoteza, ameshika nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu.
Unanielewa?
Nakuelewa mwalimu.
Msimu uliopita kwenye ngao ya jamii alishinda fainali kwa na ngao ya jamii. Na kuuliza mwandishi kwa niaba ya Makolo wote, timu ambayo kwa bingwa ngao ya jamii na nafasi ya tatu, ipi kwa bora?
Iliyokuwa bingwa ngao ya jamii.
Ngao ya jamii? Swali zuri sana. Msimu huu hiyo timu ambayo mnayosudu nyie Makolo wapo katika kombe la shirikisho.
Kweli. Shirikisho.
Simba ambayo msimu uliopita walikuwa kwenye CAF Champions League, na kuuliza klabu bingwa na shirikisho lipi kombe kubwa?
Klabu bingwa.
Kwa tunakubaliana hii ambayo kwa shirikisho manake kwenye kombe dogo. Kwa hii manake ndio imefanyaje? Imeshuka.
Imeshuka.
Waje Makolo waambie dunia kupanda kwao hii mwapanda kivipi? Kama ulikuwa na ngao ya jamii umepoteza, kama ulikuwa kuna kabingwa haupo kwenye shirikisho umepanda vipi wa ubora wako?
Lakini mwalimu,
Haujajibu swali. Kwa unakubaliana kwa hii imeshuka kuliko ile.
hii imeshuka kuliko ile iliyopita.
Tumekubaliana kwa Yanga hii ni bora kuliko iliyopita.
Yanga hii ni bora kuliko iliyopita.
Kwa mujibu, sio kwa vigezo changu mimi, kwa mujibu wa vigezo vya kidunia.
Kwa kigezo chako. Vigezo vilivyopita na vya sasa hivi.
Duniani wanapima timu bora kwa makombe.
Kweli.
Yanga hii unasema ina makombe mawili.
Kweli.
Yanga msimu uliopita mechi 10 haikuwa ina kikombe chochote.
Sahihi.
Simba msimu uliopita ilikuwa na ngao ya jamii, ilikuwa na klabu bingwa hatua ya makundi. Simba hii haina ngao ya jamii, iko nafasi haiko ngao ya jamii, iko na shirikisho.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hii imeporomoka kuliko ile.
Uko sahihi. Lakini mwalimu, naomba nisikilize.
Sasa lakini nakusikiliza sasa.
Haya. Kitu pekee ambacho kinazungumzwa hapa, Yanga kushuka kwake, si hatuzungumzii kwenye mafanikio ya kubeba makombe. Tunazungumzia performance ya baadhi ya wachezaji kutoka msimu uliopita, tukizungumza vile vile ambavyo umesema wewe, msimu uliopita na msimu huu. Msimu uliopita tukimzungumzia mchezaji kama Stefan Ki Aziz, msimu uliopita na msimu huu, dhoofu hali, wewe ni shahidi. Tutumie kigezo kile kile cha msimu ule na msimu huu. Tuseme wachezaji wamedrop ama bado umesimama kwenye msimamo wako kwamba wanapanda
Swali lako zuri sana mdogo wangu. Tumekubaliana, nimekuza vitu viwili hapa. Klabu bingwa na shirikisho. Ipi kombe kubwa? Ukaniambia klabu bingwa ni kombe Nitarudia tena.
kubwa.
Ligi kuu na klabu bingwa, ipi kombe kubwa?
Klabu bingwa
Sawa? Tunakubaliana klabu bingwa ni kombe?
kubwa.
Kwa maana klabu bingwa unakutana na mabingwa ndani ya nchi tofauti tofauti. Si ndio tafsiri yake?
Ndio tafsiri yake.
Au nakosea?
Uko sahihi swadakta.
Mbona Samatta anaondoka Simba kwa sababu ameonekana kuna klabu?
Klabu bingwa dhidi ya TP Mazembe.
Tunakubaliana katika hilo.
Nakuelewa kaka.
Hii tumuone Stephane Aziz Ki ameshuka, tuangalie takwimu zake na klabu bingwa. Ana goli 3 assist 5. Huyo mtu kashuka.
Kapanda.
Kapa?
Kapanda.
Kwa mtu yeyote unampima katika mambo makubwa.
Stefan Aziz msimu uliopita mechi 10 alikuwa na goli 9 kaka.
Ndio, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa hivi dhofu lihali mwalimu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Shida ni nini kukubali?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapa nilikuuliza swali tukakubaliana. Na mimi nilikuja katika hoja zako. Nikuuliza kati ya ligi kuu na klabu bingwa, ipi shindano kubwa? Ukaniambia mashindano makubwa klabu bingwa. Tukakubaliana wote. Tukasema klabu bingwa ni kubwa, si ndio? Hii tujue mchezaji ameshuka sababu anakutana na timu kubwa. Huku ni klabu bingwa anakutana na makubwa kubwa wenzake. Si ndio? Huku ni klabu bingwa maana yake unakutana na timu ambazo zimesajili zenye ubora. Hii tujue Stephane Aziz Ki ameshuka. Tumechukua takwimu zake kuna klabu bingwa. Mbona kwenye klabu bingwa takwimu zake ana goli 3 assist 5? Tumekubaliana kuna mashindano makubwa Stephane Aziz Ki ni mtu mkubwa. Tafsiri yake ni nini?
Sio klabu bingwa.
Relax, relax. Relax mdogo wangu.
Na wewe nimerelax.
Kuna watu wameumbwa kwenye mambo makubwa.
Sawa sawa.
Kuna watu wameumbwa.
Kwenye mambo makubwa.
Nakupa mfano mzuri unielewe. Wewe kidogo umesoma.
Nimesoma kaka.
Kuna mtu wanamuita mwanasiasa bora duniani, Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani.
Abraham Lincoln.
Aliongoza Marekani 1861 mpaka 1865. Si unaelewa? Wale wa Marekani wamempa heshima mpaka kwenye dola zao wamempa, yupo kwenye picha zake.
Yupo.
Uongo kweli?
Kweli.
Yule aliyegombania mwenyekiti wa serikali ya mtaa akakosa. Ujumbe wa nyumba 10 akakosa. Ugavana akakosa. Uspika akakosa. Akaja kugombania urais wa Marekani mwaka 1861, anaenda kwa rais wa Marekani wa 10 na kwa Mungu amemuumba kwenye mambo makubwa.
16. Sio madogo.
Stephane Aziz Ki unamuona kwenye mambo makubwa, sio kwenye mambo hii.
Madogo.
Tumuone ameshuka kwenye mambo makubwa, tumuone. Na hapa mfano mzuri.
Mbona msimu uliopita ilikuwa hivyo?
Mfano relax, relax, relax. Relax. Relax mdogo wangu. Si unanielewa? Relax. Hakuna ngozi nyeusi. Hakuna ngozi nyeusi duniani ambaye amekuwa mchezaji bora zaidi ya George Weah mwaka 1995.
Kweli.
Mwaka 1995 George Weah anatoka Lyon, anatoka Monaco anaenda AC Milan. 95 George Weah anakuwa mchezaji bora duniani. Sio kwa sababu alifunga magoli mengi akiwa Serie A. Alifunga magoli mengi, magoli 19 katika UEFA Champions League. AC Milan kwa bingwa wa Ulaya.
UEFA hiyo.
George Weah anachaguliwa mchezaji bora duniani.
Wa dunia.
Kwa George Weah walimpima mchezaji bora duniani kwa sababu alifanya mambo makubwa kuna UEFA Champions League, na sio katika ligi kuu ya Serie A. Si unanielewa? Wachezaji wakubwa wanapimwa na mambo makubwa.
Kwa Aziz Ki sasa hivi hoja ya kwamba kaporomoka hapana.
Hoja za kitoto, nimekupa mifano duniani. Hiyo aonekane mkubwa umuone. Sawa? Nimekupa mfano wa George Weah, nimekupa mfano wa Abraham Lincoln, nimekupa mfano wa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anakuwa mchezaji bora kwenye mashindano ya Toyota Cup. Finali anatia goli 2. Afrika Kusini wote wanasimama wanampigia makote Stephane Aziz Ki. Mchezaji ambaye amepa Yanga ngao ya jamii, mchezaji amempa Yanga Toyota Cup, mchezaji amfanya Yanga ameenda katika group stage klabu bingwa barani Afrika. Wewe mwandishi na zile wachambuzi zako mchongo mchongo unasema Stephane Aziz Ki ameshuka. Hapa mna shida kichwani.
Inaliza.
Hapa mna shida.
Gorofa liko sawa.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Hapa muda mwingine natamani hata serikali kama ingekuwa na mamlaka, nyie wachambuzi na waandishi, kamata kamba, funga kamba, peka milembe. Mifano ipo.
Yaani jutu limeshindikana, limefanya mambo makubwa katika muda mfupi. Stephane Aziz Ki amekuwa mchezaji bora wa mashindano ya Toyota Cup. Anachukua mbele ya wachezaji wakubwa Kaizer Chiefs. Wewe uogopi?
Naogopa.
Leo unasema Stephane Aziz Ki mchezaji wa kawaida. Sio kweli. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye mwenye kipaji kwa sasa hivi Afrika. Pale timu yake ya Burkina Faso kuna mchezaji anaitwa Traore. Traore anachezea Aston Villa. Yaani Burkina Faso anaanza Stephane Aziz Ki, Traore anakaa benchi.
Hajaitwa safari.
Hajaitwa kwa sababu Burkina Faso imefuzu. Kipindi ambacho ina struggle kwenda katika AFCON, walikuwa wanapiga asubuhi tu Stephane Aziz Ki njoo. Wameitwa wachezaji ambao wanaenda kupata exposure na experience ambao kwa mashindano Washafuzu.
hawana shida.
Ndio maana unachukua wachezaji kama Simba wanaanza benchi hawachezi, ndio wakacheze. Wao washafanya kazi kupeleka Burkina Faso kwenye mashindano ya AFCON, washamaliza kazi. Si unaelewa? Yaani walipambania Burkina Faso, wameenda mbele, washamaliza kazi, hawajaitwa. Hawa wameokota okota hawa, mkazunguke ndio wamekusanya kina Nouma. Kipindi Burkina Faso anatafuta nafasi, Nouma alikuwa anaitwa?
Alikuwa haitwi.
Alikuwa
haitwi. Sima ionyeshi mwalimu.
Alikuwa anamwangalia huyo jamaa anipiga. Alikuwa sasa hivi Burkina Faso imefuzu, amefanyaje jamii? Fungua, open your eyes, fungua macho.